Kwa jina naitwa Tapita Tuvana Solomon, mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Ninapenda kukukaribisha sana katika maonyesho ya wakulima kwa mwaka 2025. Nipende kukaribisha kipekee kabisa katika halmashauri ya eneo la halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Halmashauri ya wilaya ya Missenyi tumeweza kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo wakulima wetu wamekuwa wakivifanya katika maeneo yao, na wale wakulima bora tumewaleta hapa katika eneo la Nane Nane na wameweza kuonyesha vile wanavyovifanya katika maeneo yao na vilivyoweza kuwaongezea uchumi wao binafsi, lakini na uchumi wa halmashauri kwa ujumla. Karibuni sana katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Safari hii yapo mambo tofauti na miaka ya nyuma, yalikuwa hayapo, kwa sasa yapo. Karibu ujionee mwenyewe.
Kwa majina naitwa Jumbe Musa Amani, ni mwenyekiti wa kikundi cha ufugaji nyuki kiitwacho Madina Bees Product Entrepreneurial Project. Hapa tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025. Hii meza yetu kama mnavyoona ni meza ya kikundi ambapo tumeleta bidhaa au mazao yatokanayo na nyuki. Kwa hiyo karibuni sana hapa, mtaweza kupata mazao ya nyuki kama asali, mtapata sabuni ya asali, lakini pia kuna mafuta yanayotokana na nta. Hii ni katika kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na nyuki, ambapo sasa faida ya asali ni huwa ni matibabu. Kwa hiyo hii ni medicated soap ambayo ina viwango bora kabisa na ni ya asili. Na katika meza yetu tuna kahawa. Lengo la kahawa ni kuonyesha kwamba kikundi chetu kinajishughulisha na kutoa elimu au kuwezesha uchavushaji wa mazao. Nyuki anachavusha mazao kwa asilimia 70. Kwa hiyo ukiwa na shamba lako la kahawa ukatuhitaji, tunakuja shambani kwako, tunatengeneza miundombinu ya nyuki, sawa, ili muda wa kuchavusha mazao iwe rahisi kupata mbegu iliyokuwa bora na yenye kukidhi viwango vya kimataifa. Lakini pia katika kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki ni kwamba tuna chakula kabisa kilichokuwa bora, inaitwa super booster au pia au superfood. Ni kwamba kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kurutubisha mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kwa watu ambao wana changamoto ya uzazi ni kwamba watakapotumia chakula hiki inaitwa honey nuts, ambapo ni mchanganyiko wa asali na mbegu mbalimbali. Hapa kuna asali, kuna chavua pollen au bee pollen, kuna korosho, kuna mbegu za maboga, kuna karanga, kuna almond. Vyote hivyo vinawezesha mtumiaji kuweza kupata hali nzuri na kuweza kupata mtoto. Manake mbegu inapokuwa na viwango bora, kitakachopatikana pia kitakuwa ni bora zaidi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter Masawe, ni agronomist wa halmashauri ya Missenyi, ni mtaalamu wa afya ya udongo, mimea, viuatilifu pamoja na mbolea. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tumelenga kutoa elimu ya afya ya udongo. Lengo kuu ni kuwaelimisha wakulima matumizi sahihi ya mbolea kwa kiwango sahihi, kwa wakati sahihi na kwa zao sahihi, lakini pia kuwaelekeza wakulima njia za asili za urutubishaji wa afya ya udongo pasipo kemikali. Kifaa ambacho kinatusaidia kuskani udongo ni hii ambayo inaonekana ni soil scanner ambayo hutoa majibu papo kwa papo, na mfano wa majibu ni haya ambayo yanaonekana mbele ya meza yangu, ambayo majibu haya ndiyo tunayatafsiri kwa mkulima nini afanye katika shamba lake.
Mimi naitwa Moyo Justus Yohana, ni afisa mifugo mwandamizi kutoka halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Tupo kwenye banda letu la Nane Nane hapa Kyakilabwa Bukoba kwa ajili ya kutoa elimu ya ufugaji pamoja na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na idara yetu ya mifugo pale Missenyi. Kuna huduma ya uamilishaji ambayo tunaifanya pale Missenyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha kosafu za mifugo yetu kwa ajili ya kutoa bidhaa nzuri ambapo wafugaji wetu wanaweza wakanufaika kwa ajili ya kuwa na ng'ombe ambao wanatoa maziwa mengi na mazuri, lakini pia kama ni nyama basi wao wanatoa nyama nzuri kwa ajili ya biashara ya nyama kwa wafugaji wetu, pamoja na kupata faida na kuinuka kiuchumi kwa wafugaji wetu. Lakini pia kwenye banda letu tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano kama masuala ya huduma mbalimbali za ugani, elimu mbalimbali, pamoja na huduma za kuasi, kukata pembe, huduma za uzalishaji kwa mifugo, kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanakuwa na tija katika uzalishaji wa mifugo, lakini pia huduma za kitabibu za mifugo. Hapa kwenye banda letu pia tumekuja hasa kuonyesha pia teknolojia ya uhamilishaji. Tunaona kuna ng'ombe mzuri kwenye banda letu ambaye amezalishwa na wahamilishaji wetu, wataalamu wetu, na tunaona ndama mzuri kabisa wa aina ya Tyrone Green, mbegu mpya hapa Tanzania. Tulikuwa tunafanya majaribio, lakini tunaona imekubali kwa ajili ya nyama na maziwa. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu ya uhamilishaji pia kwa mfugaji ambaye hata anaanza. Lakini pia kuna vyakula mbalimbali vya mifugo, namna kulisha mfugo, kwa sababu uzalishaji na uboreshaji wa mfugo wetu vinaambatana sana. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mbegu bora, ulishaji bora na matunzo pamoja na huduma mbalimbali. Hiyo kwa ujumla wake itatusaidia kupata uzalishaji au mazao ambayo yanatokana na mifugo yetu.
Mimi naitwa Jafet Yese Moshi, natoka kwenye kata ya Buyango, kijiji cha Rutunga na kitongoji cha Ndaiya. Nimekuja hapa nilivutiwa sana na banda la halmashauri ya Missenyi kwa mazao niliyokuta pale. Kwanza nyanya, utunzaji nyanya, nimepata elimu ya jinsi ya upandaji wa nyanya. Mahindi, aina ya mahindi ni mbegu bora kwa ajili ya upandaji na hali ya hewa huku, na mambo mengi ambayo niliyopata, kuna hoho, kuna vitu vingi, matango. Kwa kweli nimepata elimu ya kutosha kunisaidia kwa sababu na mimi mjasiriamali nashiriki katika mambo ya kilimo. Kwa kweli nawasifu sana na naomba elimu hii kama ikiwezekana waweze kuleta hata kwenye vijiji vyetu, tuelimike, tuwe na uzalishaji bora.
Kwa majina naitwa Perpetua Deus Somara, natokea Kilimo Nyuki, wilaya ya Kyerwa. Nimekuja kutembelea halmashauri ya Missenyi. Kazi wana vitu vizuri, mashamba yao ni mazuri, lakini pia humo ndani tumeangalia wana vitu vizuri, bidhaa nzuri wanazotengeneza, asali, wine, keki na vingine vingi. Kwenye mahindi kilichonifurahisha ni kwamba nilikuwa sijui kama kuna mbegu tofauti tofauti za mahindi, lakini nimefurahi nilivyokuja, wamenielekeza, nimeelewa.